Msikilizaji wangu wa Light Simulizi, ni kulete katika sehemu ya 11 ya kibao chetu hiki, tukaweze kusongesha gurudumu letu na tuweze kujua ni nini ambacho kimo ndani ya mkasa huu wa kaka yetu Lewis. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Upande wa pili, nyumbani kwa wazazi wake James, watu walikusanyika kwa ajili ya kusikiliza taratibu za mazishi ya kijana James. Majonzi yalitawala kwa ndugu, jamaa na marafiki wa James. Minong'ono ya chini kwa chini ilisikika ikisema marehemu James aliuawa na bosi wake ambaye ni Asheri. Kabla ya umauti haujamfika, James aliacha barua ikisema kwamba ametishiwa maisha na bosi wake, hivyo endapo akifa basi bosi wake atakuwa mhusika. Mpaka kufikia majira ya saa 11 jioni juu ya alama, watu wote waliohudhuria pale msibani walitangazwa kwamba mazishi yatafanyika siku inayofuata mnamo majira ya saa 4 asubuhi. Muda ule ule gari moja la kifahari liliwasili pale msibani. Aliteremka Asheri ndani ya gari kisha akapiga hatua kwenda kusalimiana na ndugu wa marehemu. Ghafla alivamiwa na kuanza kupigwa ngumi na mmoja kati ya ndugu wa marehemu. Watu walijitokeza na kuzuia ule mzozo. Yule jamaa alianza kumtukana Asheri huku akisema ni lazima amuue ili kulipiza kisasi cha ndugu yake. Hapo sasa Asheri akashangaa. Alishangaa kumsikia yule jamaa akimshutumu kuhusika na kifo cha James. Kabla hajahoji kitu, ghafla polisi walifika eneo lile. Mr. Asheri, sisi ni maofisa wa polisi. Kuanzia sasa upo chini ya ulinzi kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya kijana wako James. What? Mauaji ya kijana wangu James? No. Hebu kuweni serious basi. Mimi nawezaje kumuua James? Mr. Asheri, hatupo hapa kwa ajili ya kusikiliza maelezo yako. Twende kituoni, utakwenda kutoa maelezo huko huko. Okay, nitakuja mwenyewe kituoni kwa gari langu. Mr., utatusamehe. Sisi tunakuchukua ukiwa kama mtuhumiwa. Hatuwezi kukupa uhuru unaotaka. Tupatie ufunguo wa gari na gari lako litakufuata kwako kituoni. Asheri aliwekwa chini ya ulinzi na kupelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya kujibu shutuma za mauaji ya kijana wake ambaye ni James. Upande wa pili, Lewis na Domitila walifanikiwa kurejea ndani ya jiji mara baada ya kuhitimisha mazungumzo yao. Wakiwa ndani ya gari wakiendelea kukatiza mitaa ya jiji, kila mtu alikaa kimya akitafakari jambo lake kichwani. Ni kama vile hakuna aliyekuwa anajua hatima yake kwenye moyo wa mwenzake. Domi ndo alikuwa dereva huku Lewis akiwa abiria. Naomba usimamishe gari. Unataka kufanyaje Lewis? Nataka kushuka hapa. Du, mbona mbali na kwenu? Mimi nataka nikupeleke mpaka kwenu. Hapana Domi, siendi nyumbani muda huo. Unakwenda wapi? Au una appointment na mtu? Ya, kuna mtu nataka nikaonane naye. Ni Catherine, eh? Si eti baba? Lewis aliganda kidogo asijue kipi cha kujibu. Swali la Domitila ndio lilikuwa jibu sahihi, na kilichokuwa kimebaki ni Lewis kumwambia Domi apigie mstari, lakini mtaalamu alijua kama atamwambia ukweli mtoto wa kike basi angemuumiza sana roho. Ilibidi tu aseme uongo kwa faida ya moyo wa Domitila. Mbona haujibu baba? Ni Kathe ndo nakwenda kuonana naye? Domitila aliuliza kwa mara nyingine. Hapana, sio yeye, ni Mr. Kantangayo, Lewis alijibu. Domitila alikanyaga breki na kusimamisha gari kando ya barabara. Lewis, yeye, expression ya macho yako inakinzana na maneno unayozungumza. Anyways, unaweza kuteremka baba. Lewis alivua mkanda wa gari kisha akainua mkono kufungua mlango wa gari. Kabla hajafungua alivutwa na mtoto wa kike kisha akapigwa busu moja takatifu lenye rangi zote za mahaba. Lewis alibaki ameganda, maana hisia zilimpeleka mbali Akakumbuka enzi hizo wakati penzi lake na Domitila lilikuwa limechanua. Lewis, sikulaumu kwa lolote wala sina ninachokudai. Kunipenda na kutokunipenda, hilo ni chaguo lako. Kitu pekee ninachokijua mimi ni kwamba nakupenda. We kama hunipendi, tafadhali usinizuie mimi kukupenda. Furaha yangu mimi ni kukupenda wewe tu, hata usiponipenda. Wakati mwingine upendo wa upande mmoja ni upendo pia. Nakutakia jioni njema and take care baba. Domitila alimfungulia mlango Lewis ili ateremke kwenye gari. Lewis aliteremka kwenye gari kinyonge sana, maana maneno ya Domitila yalimuingia vilivyo. Domitila aliwasha gari na kuondoka huku Lewis akimsindikiza kwa macho. Baada ya dakika moja kupita, Lewis alitoa simu yake kisha akampigia Catherine. Simu iliita na hazikupita sekunde nyingi ilipokelewa. Catherine, where are you now my dear? Upo wapi kipenzi changu? Home, yani niko nyumbani. Doing what? Unafanya nini? Just chilling, nothing else. Nimetulia tu, hakuna kingine nachofanya. Okay, I'm free now. Let's have a dinner. Sawa, nipo huru sasa, twende tukapata chakula cha usiku. And how about Domi? Where is she? Na vipi kuhusu Domi, yupo wapi yeye? Swali la Catherine lilimfanya Lewis akae kimya kwa sekunde kadhaa. Lewis, why silent? Mbona upo kimya? Oh, kumbe umeniuliza. Rudia tena swali lako. Unajizima data sio? Okay, Domi umemwacha wapi? Si ulikuwa naye? Ya, nilikuwa naye ila amerudi kwao, maana mazungumzo yetu yamekwisha. Oh, kumbe basi sawa. Okay, jiandae basi, utanikuta pale Happy Anniversary Hotel na kusubiri. Lewis, mimi hapa sijisikii vizuri muda huu, naomba appointment yetu tuivunje mpaka siku nyingine dear. Catherine, please usifanye hivyo my dear. Hii appointment ni muhimu sana kwetu. Siku ya leo nina surprise kubwa kwa ajili yako. Kama hutofika basi sawa, lakini tambua kuanzia majira ya saa 3 kamili nitakuwa pale Happy Anniversary Hotel na kusubiri. Lewis alikata simu kisha akampigia Dennis. Simu iliita kwa takriban sekunde 30 na hatimaye ilipokelewa. Oya Dennis. Niambie bosi. Oya we jamaa, mara ngapi nakwambia usiniite bosi? Da, tatizo nishazoea bosi wangu. Anyways, tuyache hayo. Nahitaji kupata keki bomba kabisa ya birthday. Nahitaji kufanyiwa delivery muda huu. Ni hilo tu bosi au kuna lingine? Ni hilo tu. Basi kama ni hilo limekwisha. Kuna rafiki yangu anaitwa Mr. IG, ngoja nimcheki, atatupa namba za simu za mtengeneza keki. Kisha tutafanya booking muda huu. Dennis, una uhakika hao watu wana keki nzuri na wanaweza kufanya delivery usiku huu? Nina uhakika bosi, wale jamaa ni miongoni mwa brandi kubwa sana ambazo zinatengeneza keki bora za sherehe hapa nchini. Lakini pia hata delivery zao ni za uhakika, unaweza kuagiza mzigo wako muda wote na unakufikia. Okay, basi fanya mpango nipate keki haraka iwezekanavyo. Ni keki ya birthday na kuna maelezo nitakutumia kwenye message, nataka achorwe kwenye hiyo keki. Aha, sawa bosi wangu. Nakuelewa vizuri. Ni zamu yetu sasa kufurahi wakati wenzetu wanawaza mazishi. Hivi unajua kwamba Asheri amechukuliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji ya James? Naelewa kila kitu na hivi sasa tayari ameshaachiwa kwa dhamana. Oya sikiliza, hayo ya kutekana na kuuana sisi hayatuhusu. Hebu fanya nilichokuagiza kwanza. Okay bosi, nimekuelewa. Nisubiri dakika 0 tu nitakupa mrejesho. Mnamo majira ya saa 3 usiku Catherine alifika maeneo ya Happy Anniversary Hotel akiwa na gari yake. Baada ya kufika, alichukua simu yake kisha akamtumia message Lewis. Nipo kwenye parking hapa ya hoteli. Catherine alimtumia Lewis ujumbe huo kisha akasubiri jibu. Hazikupita sekunde nyingi ujumbe ulijibiwa. Okay, nakuja kukufuata hapo, nisubiri. Huo ulikuwa ujumbe uliotoka kwa Lewis.
Baada ya dakika 2 kupita, Lewis alifika kwenye parking ya magari na kumkuta Catherine. Alimkumbatia kisha akamshika mkono na kuingia naye ndani. Walipofika ndani, walipanda kwenye lifti kuelekea juu ghorofani. Walipofika kwenye floor ya 3 ya ghorofa, waliteremka kwenye lifti, walianza kupiga hatua huku wakikatiza vyumba tofauti tofauti kwenye ile hoteli. Catherine alishangaa kuona wamezipita meza za vyakula na kuelekea kwenye vyumba vya kulala. Lewis, kwani umechukua chumba? Ya, nimechukua. Kwa nini? Kwa sababu ya kupata uhuru wa kufanya jambo letu. Jambo letu? Jambo gani hilo? Ni surprise. Ilibidi Catherine atulie na kusubiri kuona hiyo surprise iliyoandaliwa na Lewis. Walitembea mpaka kwenye mlango wa chumba namba 97. Walipofika mlangoni, Lewis alimtaka Catherine afumbe macho na asifumbue mpaka atakapomruhusu. Lewis alifungua mlango kisha akasimama nyuma ya Catherine na kumuongoza njia huku akiwa amemziba macho kwa viganja vyake. Taratibu walianza kutembea huku wakiingia ndani ya chumba. Walipofika ndani, Lewis alimwachia uso Catherine kisha akamwambia, "Open your eyes, fumbua macho yako." Catherine alifumbua macho yake na kutizama mbele yake. Aisee, mtoto wa kike hakuamini macho yake kwa kile alichokiona. Happy birthday to you dear Catherine. Aisee, Catherine hakuamini kabisa kama angekutana na surprise ya namna ile. Majukumu ya kazi na purukushani za hapa na pale zilimfanya asahau kabisa kama siku yake ya mfanano wa kuzaliwa ilifika. Thank you my dearest. Thank you Lewis. Hii ni kubwa sana kwangu Lewis. Hii ni zaidi ya surprise kwangu Heri. Lakini umejuaje kwamba leo ni birthday yangu wakati hukuwahi kuniuliza wala sikuwahi kukwambia? Catherine, kujua siku zako muhimu ni wajibu wangu. Haijalishi umeniambia au hujaniambia. Happy birthday kipenzi changu. Heri, hii ni kubwa sana kwangu. Mimi hapa nasema tu asante sana baba. Yaani wewe hapo unanipaga stress alafu unajua namna ya kuzituliza. Hii ndo sababu ya mimi hapa kukupenda wewe. Nakupenda sana Lewis. Nakupenda mno Heri wangu. Catherine alishindwa kuficha hisia zake kwa mtaalamu. Alimkumbatia kisha akamganda mdomoni kwa busu moja takatifu lenye rangi za mahaba zote. Ilikuwa ni siku ya birthday ya mrembo Catherine. Mezani kulikuwa na keki maridhawa kabisa iliyonyooka kweli kweli. Juu ya keki kulikuwa na necklace yenye rangi ya gold mahususi kabisa kwa ajili ya binti Catherine. Lewis alichukua ile necklace kisha akaifunga kwa utulivu kabisa kwenye shingo ya mtoto wa kike. Necklace ilining'inia vyema kwenye kifua cha Catherine. Hapo sasa Lewis alizidi kumwona Catherine ni mrembo zaidi ya wanawake wote duniani. Catherine alikata kipande cha keki na kukiweka mdomoni kwa Lewis, kisha akamsogezea mdomo wake na kuanza kula naye kwa staili ya mahaba. Lilipiga bonge moja la romance huku akisindikizwa na utamu wa keki yenye ladha isiyosahaulika. Usiku ule Lewis na Catherine walilala kule kule hotelini kwa ajili ya kunogesha zaidi siku yao. Walizima kabisa simu kisha wakalala. Upande wa pili, Sadam na watu wake walifanya msako mzito kumtafuta Lewis, Catherine na Mr. Kantangayo usiku ule ule. Kwa bahati nzuri siku hiyo Lewis hakulala nyumbani kwao. Wazee wa kazi chafu walifanya uvamizi nyumbani kwa Catherine, lakini hawakumkuta mtu. Walikwenda mpaka nyumbani kwa Mr. Kantangayo, walipuliza dawa za usingizi na baadaye ilisikika milio ya risasi iliyopelekea huzuni. Siku iliyofuata mnamo majira saa 2 asubuhi, Lewis na Catherine waliondoka pale hotelini na kurejea nyumbani kwao. Break yao ya kwanza ilikuwa nyumbani kwa Catherine. Walipofika tu getini, walikuta hali ya sintofahamu. Geti lilikuwa wazi wakati mwenyewe alilifunga alipotoka jana usiku. Walianza kuingia ndani kwa tahadhari kubwa sana, na walipofika tu walikuta uharibifu mkubwa wa vitu umefanyika ndani ya nyumba. Vitu vya thamani kama vile televisheni na vinginevyo vilivunjwa vunjwa. Hapo sasa Catherine na Lewis waligundua kwamba kuna watu walifanya uvamizi usiku wa jana. Hawakuwa wezi, bali walikuwa magaidi waliokuwa na lengo la kufanya mauaji. Ndio maana hawakuiba, badala yake walifanya uharibifu tu.
Kwa tahadhari kubwa sana, Lewis na Catherine walianza kuchunguza huku na kule ili kuona kama kuna mharibifu yupo mle ndani. Walichunguza kila sehemu ya nyumba lakini hawakubahatika kumwona mtu yeyote. Catherine alianza kupata wasiwasi juu ya usalama wa babake Mr. Kantangayo. Chapchap alivuta simu yake na kumpigia. Simu iliita tu bila kupokelewa. Binti hakuchoka, alipiga zaidi ya mara 5 lakini simu haikupokelewa. Hapo sasa Catherine alizidi kupata mashaka na hofu iliongezeka. Haikuwa kawaida kwa Mr. Kantangayo kushindwa kupokea simu ya binti yake kwa wakati. Lewis, nahisi baba yangu hayupo salama. Catherine alizungumza maneno hayo huku mapigo ya moyo yakimwenda kasi. Lewis alimtuliza Catherine kisha wakaanza safari kuelekea nyumbani kwa Mr. Kantangayo. Muda ule ule. Ndani ya muda mfupi walifanikiwa kufika nyumbani kwa Mr. Kantangayo. Picha linaanza walipofika ndani ya geti tu, walikuta walinzi wa Mr. Kantangayo wamelala chini na pumzi zao zilikuwa zimekata. Tayari walishauawa kwa kupigwa risasi. Catherine na Lewis walianza jitihada za kumtafuta Mr. Kantangayo lakini hawakumuona pale. Ilibidi wazame zaidi ndani na kuanza kukagua chumba kimoja baada ya kingine. Baada ya kutizama huku na kule, hatimaye Catherine aliweza kumuona baba yake akiwa na hali mbaya chini sakafuni. Majeraha yalionekana kila sehemu ya mwili wake kutokana na kupoteza damu nyingi. Mr. Kantangayo alikuwa na muda mfupi sana kuvuta pumzi ya dunia. Pale chini alipokuwa alikuwa anapumua kwa taabu sana. Chapchap Lewis alimbeba begani Mr. Kantangayo na kwenda naye kwenye gari kwa ajili ya kumwaisha hospitali. Lewis alikamata usukani wa gari huko Catherine akiwa na mgonjwa kwenye siti ya nyuma. Safari ya kuelekea hospitali ilianza huku Lewis akikanyaga spidi mpaka mwisho. Baba mimi hapa mwanao. Fumbua macho baba. Mimi ni Kathe mwanao. Naomba usife babangu. Catherine aliongea kwa uchungu huku akimlilia baba yake. Mr. Kantangayo alifumbua macho kwa taabu sana kumtizama binti yake. Aliinua mkono wake uliokuwa na damu kisha akamshika shavu binti yake. Kathe, nisikilize kwa makini mwanangu. Wewe ndo mwanangu wa pekee na ndo mrithi wa mali zangu zote. Lakini nakuomba usiwe na roho mbaya kiasi cha kushindwa kumfuta machozi mama yako mlezi aliyeko kule Kenya. Mr. Kantangayo alizungumza kwa taabu sana maneno hayo huku machozi yakimtiririka. Hapana baba, useme hivyo. Huwezi kufa baba. Anko, huwezi kufa. Tunakuwaisha hospitali anko. Lewis, najua binti yangu anakupenda sana Lewis. Namwacha binti yangu kwenye mikono yako, hivyo naomba ufanye kila uwezavyo ili binti yangu awe na furaha. Kwa sasa mnatakiwa kuitafuta amani ya kudumu kwenye maisha yenu. Njia pekee ya kuipata amani ni kuhakikisha kwamba mnawamaliza maadui zenu. Hakikisheni Sadam na Asheri wanakufa kwa namna yote ile. Huyo Sadam hakuna sheria inaweza kumhukumu zaidi ya kifo. Lakini pia lile faili la ushahidi juu ya mauaji ya Mr. Moleli tayari nimeshalifikisha kwenye mikono ya sheria. Hivyo hakikisheni yule shahidi anakuwa mikononi mwenu haraka iwezekanavyo. Hutakiwi kuzungumza maneno ya kukata tamaa anko. Hii vita tutapambana wote na tutashinda wote. Babae, huwezi kufa babangu, tayari tumeshafika hospitali baba. Haiwezi kusaidia, it's too late mwanangu. Ngoja nikwambie kitu mwanangu. Mama yako. Mr. Kantangayo alishindwa kumalizia kuzungumza, jambo ambalo Catherine alikuwa na hamu ya kulisikia. Alishindwa kuzungumza baada ya kufumba macho kwa mara nyingine tena. Catherine alijaribu kumwamsha babake na kumtaka amalizie kauli yake, lakini hakuamka wala kujibu. Muda ule tayari walishafika hospitali. Chapchap walimtoa mzee na manesi walimpokea na kumwaisha ndani ya chumba cha matibabu. Catherine na Lewis walibaki nje kuwapisha madaktari wafanye kazi yao. Ni dua na sala tu ndo zilikuwa zinahitajika ili kulinda pumzi ya Mr. Kantangayo. Wakiwa pale kwenye bench, Lewis alikumbuka kitu cha msingi sana. Catherine, baki kwanza hapa, Endelea kusikilizia hali ya mzee. Mimi nakwenda kumnasa yule mfanyakazi wetu pale ndani. Nahisi hawa watu wameshajua plani zetu zote, hivyo wanaweza kumtorosha yule binti ili kupoteza ushahidi. Sawa, nimekuelewa, lakini naomba uwe tu makini baba. Usijali, naenda kurekebisha mambo kisha narudi faster tu. Lewis alianza kuondoka eneo la hospitali na kumwacha Catherine akiwa ameketi kwenye benchi. Catherine alimtazama Lewis kisha akakumbuka kitu. Alimuita Lewis na kumsimamisha. Lewis alisimama kisha Catherine alipiga hatua na kumfuata. Alipomfikia akamshikisha kitu mkononi kisha akaongea kwa sauti ya chini kabisa. Chukua hii funguo, nenda pale nyumbani, kisha chumbani kwangu. Nyuma ya kabati kuna mlango wa siri, utafungua. Kisha chukua bastola kwa ajili ya ulinzi. Lewis alipokea funguo kisha akaondoka. Alipofika nje ya jengo la hospitali alimpigia simu Dennis. Simu iliita na hazikupita dakika nyingi ilipokelewa. Dennis, yes boss. Upo wapi? Kwenye mazishi ya nani? Duh, bosi. Mara hii umesahau kwamba James amefariki? Da, achana naye, sio wajibu wangu kumkumbuka. Vipi Asheri yupo huko? Hapana, hayupo. Na Laida? Laida yupo. Okay, sikiliza. Tukutane nyumbani kwako mara moja. Kuna kazi nataka unisaidie. Lakini bosi, ujue bado hatujamaliza mazishi. Okay, kwa hiyo hutaki sio? Hapana bosi. Sina maana hiyo. Sawa, basi baki msibani kwa kuwa James ni bora kwako kuliko mimi. Brother Lewis, mimi siwezi kwenda kinyume na wewe. Wewe sio bosi tu kwangu, bali ni kakaangu. Jambo lako ni langu. Kwa hiyo natoka msibani muda huu, njoo nyumbani utanikuta. Okay, nisubiri. Nitakuwa hapo kwako ndani ya lisali moja. Lewis alimaliza kuongea na Dennis kisha akapanda gari na kuanza safari kuelekea kwa Catherine kuchukua silaha ya ulinzi. Ndani ya nyumba ya Mr. Moleli alionekana Zena ambaye ni dada wa kazi akimalizia kupanga nguo zake kwenye begi kwa ajili ya safari. Baada ya kumaliza kupanga, alitoka chumbani kwake huku akiburuza begi. Alipofika sebuleni tu, alishtuka baada ya kukutana na uso kwa uso na Lewis. Lewis mwenyewe alikuwa amesimama mlangoni huku akikoki bastola yake. Zena alianza kutetemeka maana alishajua Lewis alikuwa pale kwa ajili yake. Unakwenda wapi? Mimi? Hapana, siendi popote. Unanifanya sina akili, sio? Lewis alianza kupiga hatua taratibu kumsogelea Zena ambaye alirudi kinyume nyume huku akitetemeka kwa woga. Zena alirudi kinyume nyume mpaka akadondokea kwenye kiti na hapo akaketi. Lewis alimsogelea Zena kisha akamshika kidevu. Zena, Zena, msichana mzuri mwenye roho mbaya kuliko mchawi. Hivi Mr. Moleli alikukosea nini mpaka ukaamua kumuua kwa sumu? Ukaona haitoshi, ukataka kuniua na mimi siku ya jana. Sasa sikiliza Zena, nipo hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi cha babangu. Nakupa nafasi ya kusali dua yako ya mwisho kabla sijakumwaga ubongo. Hapana kaka Lewis, hapana. Usiniue mimi kaka Lewis, sio mimi niliyemuua babako. Zena aliongea, lakini kabla hajamaliza kauli yake alipokea kofi zito kwenye shavu lake. Fala sana wewe, sio wewe uliyemuua babangu wakati umetajwa wewe, na muda huu ulikuwa unatoroka kesi. Lewis aliongea huku akitetemeka kwa hasira. Kaka Lewis, sio mimi kaka. Mimi unanionea tu kaka. Unadhani mimi ningeanzaje kupinga amri ya bosi wangu? Hiyo nguvu na kiburi cha kukataa agizo ili hali mimi ni mtumwa ningepata wapi? Mimi mnanionea tu kwa sababu mimi ni maskini. Madam Laida ndo alikuwa ananipa sumu niweke kwenye chakula cha baba. Ni Madam Laida kaka. Zena alizungumza maneno hayo huku akitokwa na machozi. Sasa nisikilize kwa umakini Zena. Kama unataka nikusamehe, basi uwe tayari kwenda kusimama mahakamani na kuthibitisha kwamba Bi Laida ndo mhusika wa kifo cha Mr. Moleli. Kama huwezi, basi kifo ndo kitu pekee unachostahili. Kakae, nipo tayari kwenda mahakamani hata sasa hivi. Nipo tayari kwenda kuthibitisha maovu yote ya yule mwanamke mwenye roho mbaya.
Yote niliyafanya kwenye hii nyumba sikufanya kwa kupenda. Lilikuwa shinikizo la Bilaida kaka. Muda ule ule simu ya Zena iliita. Alipotizama kwenye kioo akagundua mpigaji alikuwa Bilaida. Zena alipata mashaka kupokea, lakini Lewis alimtaka apokee na kuweka loudspeaker kisha arekodi maongezi. Hello. Hello Zena, vipi? Umeshaondoka tayari? Hapana, nimegairi siondoki. Huondoki? Kwa hiyo unakubali kwenda kutumikia kifungo kosa la mauaji? Mimi sio muuaji, muuaji ni wewe Madam Laida. Wewe ndio ulikuwa unanipa sumu nipikie kwenye chakula cha mume wako Mr. Molele. Kwa hiyo siondoki na nitakwenda kuthibitisha ukweli mbele ya mahakama. What? Hivi una akili kweli wewe Zena? Kwa hiyo unadhani ukisema hivyo wewe utabaki salama? Sisi wote ni wauaji Zena, na njia pekee ya kukwepa hukumu ni wewe kwenda mbali ukajifiche. Lewis alimpokonya simu Zena kisha akamjibu Bilaida. Laida, it's too late. Umechelewa sana, hivyo jiandae kuvuna kile ulichokipanda. What? Lewis? Bilaida aliita jina la Lewis kwa kigugumizi kizito huku akiwa haamini kile kinachoendelea. Dennis alikuwa tayari ameshafika nyumbani kwake akimsubiri Lewis kama alivyokubaliana. Muda mfupi baadaye Lewis naye alifika nyumbani kwa Dennis akiwa na Zena. Bila kupoteza muda, Lewis alimwambia Dennis kwamba Zena ni shahidi wa kesi, hivyo anatakiwa kukaa pale mpaka siku ya kesi. Dennis alimjibu Lewis hakuna shida, maana nyumba nzima alikuwa anaishi peke yake bila mke. Zena, baki hapa mpaka nitakaporudi. Kama nilivyokuambia, mtuhumiwa wangu ni Laida, sio wewe. Wewe nakuhitaji kama shahidi utakayethibitisha uhalifu wa Laida. Kuwa na amani Zena, hakuna baya lolote litakalokukuta. Zena aliachwa nyumbani kwa Dennis, kisha Dennis na Lewis wakafunga milango yote na kuondoka. Kila aina ya chakula kilikuwepo ndani ya nyumba ya Dennis. Lewis alimsimulia Dennis kila kitu kuhusu Zena na pia alimueleza kile kilichokuwa kinaendelea kuhusu Mr. Kantangayo. Kwa kuwa tayari alishamalizana na Zena, Lewis alikuwa na ratiba ya kurejea kule hospitali alipomwacha Catherine na Mr. Kantangayo. Dennis naye aliamua kuungana na Lewis kuelekea hospitali. Katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, padri alionekana akifanya ibada ya mwisho kwa ajili ya kufanya maziko ya mwili wa James. Muda mchache baadaye, watu walianza kufukia kaburi lililokuwa na mwili wa James ndani yake. Kule kule makaburini zilianza kusambaa taarifa za chini chini kwamba mfanyabiashara maarufu na mmiliki wa kampuni za vipodozi Mr. Adam Kantangayo amefariki dunia akiwa hospitali anapatiwa matibabu. Ilikuwa ni taarifa mpya kabisa iliyorushwa mtandaoni na kwenye vyombo vya habari. Watu wengi waliokuwa pale msibani walishtushwa sana na taarifa hiyo kwa sababu walimfahamu vyema Mr. Kantangayo. Bilaida tu ndo hakushtushwa na ile taarifa, maana alikuwa anajua kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Baadhi ya watu waliokuwa na ukaribu na Mr. Kantangayo akiwemo Bilaida walianza safari kwa ajili ya kwenda hospitali kuhakiki ukweli wa taarifa na kuwapa nguvu ndugu wa marehemu. Lewis na Dennis walifanikiwa kufika hospitali, lakini walikutana na taarifa ya kusikitisha kwamba Mr. Kantangayo amefariki dunia takriban dakika 30 zilizopita. Lewis alijikuta anaishiwa nguvu kufuatia taarifa ile. Alikaa chini huku akitafakari baadhi ya matukio waliyofanya pamoja na marehemu, lakini pia aliwaza kuhusu Catherine atakuwa kwenye hali gani baada ya kumpoteza babake. Ilibidi aulize ni wapi alipokuwa Catherine. Alichojibiwa ni kwamba alishaondoka muda mchache tu baada ya babake kufariki. Lewis alipata hofu na mashaka juu ya mtoto wa kike. Alivuta simu yake mfukoni ili ampigie na kumuuliza yupo wapi. Kabla hajapiga simu alishtuka kukutana na ujumbe mzito sana. Lewis my dear, nipo njiani na kwenda kulipiza kisasi. Hawa watu hawastahili kuishi. Kama sitorudi basi naomba umzike babangu kwa niaba yangu. Huo ulikuwa ujumbe ulioingia kwenye simu ya Lewis kutoka kwa Catherine. Lewis alijikuta anachanganyikiwa mara mbili zaidi. Alishajua Catherine anaelekea kule kwenye kambi ya siri ya Saddam na Asheri iliyopo kando ya jiji. Ni dhahiri kabisa binti alikuwa anajipeleka kwenye hatari.
Lewis naye hakutaka kusubiri, aliona ni bora aende haraka kumsaidia mtoto wa kike, kwani asingeweza peke yake kukabiliana na Sadam na watu wake. Dennis, Catherine amekwenda kwenye kambi ya magaidi pembezoni mwa jiji. Sina namna, itabidi niwahi kwenda kumsaidia, vinginevyo atapoteza maisha. Naenda kwenye vita ya kufa na kupona, na kama sitorudi basi naomba uhakikishe Zena anafika kizimbani kwa ajili ya kuthibitisha maovu ya Laida. Niagie Domitila, mwambie na kwenda vitani kupambana na Asheri pamoja na watu wake. Mwambie awamu hii kama sitorudi basi asinisubiri mimi. Awamu hii nahisi nitakufa kweli kwa sababu tu ya mapenzi. Lewis alizungumza maneno hayo kisha akaondoka na gari lake kwa spidi kubwa kumwahi Catherine. Wakati Lewis anazungumza maneno hayo ya kumwaga Dennis, kuna mpambe wa Bilaida alipewa kazi ya kufuatilia kila kitu kinachokuwa kinaendelea kwa Lewis na Catherine. Maneno yote aliyozungumza Lewis, yule mpambe aliyasikia na kuyahifadhi kichwani kwa lengo la kuyafikisha kwa Bilaida. Wakati Lewis anaondoka, alipishana na Bilaida ambaye alikuwa anaingia hospitali muda ule. Alikutana na taarifa ile ile kwamba Mr. Kantangayo amefariki dunia. Moyoni alijikuta anafurahi sana Bilaida. Aliuliza kuhusu mtoto wa marehemu yani Catherine, lakini hakupata jawabu sahihi. Hazikupita dakika nyingi, alipigiwa simu na mpambe wake kisha akaelezwa kwamba Catherine na Lewis wapo njiani kwenda kuvamia ngome ya siri ya Sadam na Asheri. Bilaida alipata mashaka na hofu kubwa kwa kuwa mwanaye Asheri alikuwepo kwenye ile ngome muda ule. Ilibidi ampigie simu ili ampe taarifa juu ya ujio wa Catherine na Asheri, lakini kwa bahati mbaya siku hiyo mtandao ulikuwa haupatikani kabisa kule msituni. Bilaida alichanganyikiwa, hakujua afanye kitu gani ili kumwokoa mwanaye. Kwa sababu ya upendo wake kwa mwanaye, Bilaida aliamua kuingia kwenye gari na kuanza safari kuelekea kwenye ngome ya vita kwa ajili ya kumlinda mwanaye. Uzuri ni kwamba alikuwa anaijua vyema ngome ya Sadam na Asheri. Wakati Bilaida anaondoka, Domitila naye ndo alikuwa anafika pale hospitali. Alipofika alikutana na Dennis uso kwa uso. Baada ya kumwona Domitila, Dennis aliamua kumwambia mtoto wa kike ujumbe wa Lewis pamoja na kile kilichokuwa kinaendelea. Domitila alijikuta anavurugwa mara mbili zaidi ya Lewis alivyovurugwa kwa ajili ya Catherine. Binti alijua kwa namna yote ile Lewis yupo hatarini kupoteza maisha. Hakutaka tena kuendelea kumsubiri Lewis arudi, badala yake aliona ni bora amfuate ili akamuokoe, na kama ni kufa basi wafe wote tu. Alichokifanya Domitila ni kukanyaga mafuta na kurudi kwanza nyumbani kwao kwenda kujipanga. Alipofika ndani ya nyumba yao alikwenda moja kwa moja mpaka chumbani kwa wazazi wake, na huko alikotoka, na huko alitoka akiwa na bastola mkononi. Wazazi wake walivyoona mtoto wao ameshika bastola walishangaa na kushtuka vilivyo. We mtoto, unaenda wapi na hiyo bastola? Naenda kuua. Kuua? Kumuua nani? Mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mapenzi. We Domi, hebu acha bastola yangu, usitafute kesi za kipumbavu. Naombeni njia tafadhali. Pumbavu, rudisha bastola ndani. Mzee, nitakutwanga risasi sasa hivi. Nimesema pisha njia. Umechanganyikiwa mtoto? Sio bure. Haya, twanga hiyo risasi yako kama unaweza. Domitila alifyatua risasi iliyomlenga baba yake, na ndipo mama yake alipoamua kumsukuma pembeni mume wake na kumkwepesha na ile risasi. Hapo ndipo wazazi walipogundua binti yao alikuwa hafanyi utani. Ni kweli alikusudia kwenda kuua mtu. Ilibidi wapishe njia na ndipo Domitila akaondoka. Ni wazi kabisa Domitila alikuwa mwenda wazimu kwa ajili ya Lewis. Alitumia GPS kutafuta location ya simu ya Lewis, kisha akaanza kufuatilia ramani. Kwa sababu ya upendo, Domitila aliamua kwenda kumtafuta Lewis msituni. Katika ngome ya kijasusi kando kando ya jiji la Dar es Salaam, walionekana Asheri, Sadam pamoja na vijana wao wakifurahi na kujipongeza kwa kazi nzuri walioifanya usiku uliopita. Bia za kutosha zilimwagwa mezani na vijana walichangamkia fursa kwa kunywa kadri wawezavyo.
Wakiwa wanaendelea kunywa, hawakujua kama tayari ngome yao ilikuwa imevamiwa. Walinzi waliokuwa nje walikutana na kifinyo cha kimya kimya kutoka kwa ofisa wa polisi Catherine Kantangayo. Tayari Catherine alikuwa ameshavamia ngome na alishaanza kukabiliana na walinzi waliokuwa nje ya nyumba. Binti alitembeza kichapo kwa akiua bila huruma. Hakutumia bastola kuwaua kwa kuwa hakutaka wengine walioko ndani wajue. Mmoja kati ya walinzi alivyoona wenzake wanakufa katili, ilibidi abonyeze alarm ili kuwashtua wakuu kule ndani kwamba amevamiwa. Alarm ya hatari ilifanya sherehe kusimama ghafla. Kila mmoja kule ndani aliacha chupa ya bia na kujiweka tayari kwa ajili ya mpambano. Vijana wa kazi waliambiwa waende nje wakakabiliana na maadui. Zilitoka njemba tatu na kwenda nje wakiwa na bastola zao mkononi. Catherine alijua mambo yameshaharibika, hivyo alivuta bastola yake na kuanza kurushiana risasi na wale vijana. Kosa kosa za risasi zilikuwa nyingi sana kwenye mwili wa Catherine, wakati huo yeye akiwadondosha maadui zake mmoja mmoja. Zilimwagwa risasi kama njugu na hatimaye Catherine alifanikiwa kuwaua vijana waliotumwa kumdhibiti. Baada ya kuwamaliza wale vijana, alianza kunyata taratibu akipandisha ngazi kuelekea juu ya ghorofa walipokuwa akina Sadam. Alipanda mpaka kwenye floor ya pili na hapo akakutana na mlango. Alipogusa tu mlango ukajifungua na kujikuta anapigwa risasi kwenye ule mkono alioshika bastola. Pale pale bastola yake ikadondoka chini na kujikuta yupo chini ya ulinzi. Ha, binti, naona umeamua kujileta mwenyewe jehanamu, Sadam alimwambia Catherine kwa dharau. Aha, bila shaka amekuja kulipiza kisasi cha kifo cha babake. Asheri naye aliongea huku akimkejeli Catherine. Sasa sikiliza mrembo, mimi sitaki nikuue kwa bastola, nataka nikuue kwa mateso kama baba yako. Sadam alifungua bastola kisha akamimina risasi zote na kuitupa pembeni. Catherine hakuzungumza kitu, badala yake alikunja ngumi na kujaribu kupambana na Sadam. Kipigo ambacho Catherine alikipata kutoka kwa Sadam kilikuwa kizito na cha kikatili sana. Catherine alijikuta anapigwa na Sadam bila huruma. Mwili wote ulichakaa damu na hakuwa na nguvu yoyote ya kuendelea kusimama wala kupambana na Sadam. Alianguka chini huku akiwa kwenye hali mbaya sana. Jongo, hebu maliza kazi. Sadam alimtaka kijana wake ammalizie Catherine kwa kumpiga na chuma kichwani. Hebu subirini kwanza. Mnajua nini? Huyu ni demu wa LEWIS. Hivyo nataka kulipiza kisasi, maana LEWIS alishalala na mpenzi wangu. Kwa hiyo lengo lako nini Mr. Asher? Nataka kuonja penzi la huyu demu kabla hajafa. Mr. Asher, kwa kupenda kutumia fursa, upo vizuri sana. Okay, vijana, hebu mvueni nguo huyo kahaba aliyejileta kiumeni ili bosi wenu ajilie uroda. Sadam aliwataka vijana wamvue nguo Catherine ili Asheri ajilie uroda. Vijana walimsogelea mtoto wa kike kwa ajili ya kumvua nguo. Ile wanataka kumgusa tu, ghafla mlio wa risasi ulisikika. Wale vijana waliotaka kumvua nguo Catherine walipigwa shaba na kudondoka chini. Mmoja kati ya vijana waliopigwa risasi alikuwa ni yule kijana aliyeletwa na Sadam kutoka nje ya nchi. Ile fumba na kufumbua, Sadam na Asheri walijikuta wamebaki peke yao tu. Walipotupa macho yao mbele, walishangaa kumwona LEWIS amekuja. LEWIS alifuatua tena risasi kumlenga Sadam, lakini kwa bahati mbaya risasi zilikwisha. Ikawa sasa ni uso kwa uso kati ya LEWIS, Asheri na Sadam. Wakati huo Catherine alikuwa chini huku hali yake ikiwa mbaya sana. Baada ya bastola ya LEWIS kuisha risasi, Sadam alicheka sana kwa dharau, kisha akaanza kumsogelea mtaalamu. Sadam hakumhofia kabisa LEWIS kwenye swala zima la mapigano. Piga ni kupiga ilianza kati ya Sadam na LEWIS, huku Asheri akiwa mezani anakunywa bia bila wasiwasi wowote. Alijua kabisa LEWIS hawezi kufurukuta mbele ya Sadam. Ni kweli kabisa LEWIS alionekana kuwa dhaifu kwa Sadam, kwani alipigika kweli kweli, huku Asheri akifurahia. Ndani ya dakika 5 LEWIS alikuwa chini hoi bin tabani na damu zikimchuruzika mwilini. Sadam alikwenda mezani kunywa mvinyo kwa dharura baada ya kujua LEWIS hana ujanja tena. Asheri aliinuka kisha akaokota kipande cha nondo na kuanza kumfuata LEWIS chini alipolala ili amalize kabisa mchezo. LEWIS akiwa na hali mbaya chini amelala, aliweza kumuona Asheri akiwa mbele yake na nondo mkononi. Tukio hilo lilimkumbusha LEWIS tukio la miezi kadhaa nyuma alipopigwa na Asheri kwa kipande cha chuma. Ilikuwa ni kama marudio ya tukio la nyuma. LEWIS alitazama mbele yake, aliweza kumuona Catherine akiwa na hali mbaya chini amelala. Mwanaume aliona kuna kila sababu ya yeye kuendelea kuishi kwa ajili ya kumlinda mtoto wa kike. Alijua kabisa akijilegeza basi atakufa bila kutimiza malengo yake ya kulipiza kisasi na kumlinda Catherine. Wakati huo Asheri tayari alikuwa amemfikia LEWIS na kuinua juu kipande cha nondo kwa ajili ya kumpiga nacho LEWIS kichwani. Kabla nondo haijamfikia LEWIS aliidaka. Asheri alijaribu kuvuta lakini LEWIS alikaza mkono. Mwanaume alimpiga teke nzito Asheri na kumwangusha chini. Kwa mara nyingine tena LEWIS aliinuka akiwa na ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya, huku akiwa na nondo mkononi. Sadam alivyoona LEWIS ameamka, alimfuata kwa ajili ya kumtembezea kichapo. Kipigo alichokutana nacho Sadam na Asheri kilikuwa cha mwana ukome. LEWIS alitembeza chuma kwenye miili ya watu kama anatandika fimbo. Asheri na Sadam walipigika kama watoto wadogo. Baada ya maji kufika shingoni, Asheri akaona ni bora atafute bastola ili amuue LEWIS kabla hawajafa wao. Alijua kabisa tayari Sadam ameshazidiwa. Aliona ile bastola iliyotolewa risasi na Sadam, hivyo akaiokota. Aliangaza huku na kule kutafuta risasi ambazo zilitolewa ndani ya ile bastola. Alipoangalia kwa makini, aliona risasi mbili zikiwa pembeni alipokuwa amelala Catherine. Asheri alianza kujikongoja na kuzifuata zile risasi. Catherine naye aliziona zile risasi na tayari alishajua lengo la Asheri. Binti alijikaza kikekike licha ya kuwa na hali mbaya kwa ajili ya kuziwahi zile risasi. Alifanikiwa kuziokota zile risasi kabla Asheri hajazifikia. Ikawa sasa ni vuta ni kuvute nyingine baina ya Catherine na Asheri katika harakati za kugombania risasi za bastola. Wakati huo Sadam na LEWIS walikuwa wamekabana koo, huku kila mtu akiwa na hali mbaya kweli kweli. Wakati ule Catherine alikuwa na hali mbaya kiasi kwamba hakuwa na nguvu kabisa ya kukabiliana na Asheri. Baada ya kuona Asheri anakaribia kumzidi nguvu, Catherine aliamua kuzirusha chini ya ghorofa zile risasi ili zisichukuliwe na Asheri. Asheri alipata hasira kuliko kawaida. Alipiga Catherine ngumi tatu tumboni kisha akampiga teke lililomdondosha kutoka kule ghorofani mpaka chini. Licha ya kwamba hakukuwa na umbali mrefu kutoka juu mpaka chini, lakini hakuna mtu aliyekuwa na uhakika juu ya uhai wa Catherine. Tukio lile LEWIS aliweza kulishuhudia kwa macho yake mawili huku akiwa haamini kile alichokiona. Nguvu zilimuisha baada ya kuona mwanamke anayempenda anaangushwa chini kutokea juu ya ghorofa. LEWIS alijikuta analegeza mkono wake uliokuwa kwenye koo la Sadam, na hapo Sadam alipata nafasi ya kunyonga shingo ya LEWIS. LEWIS alikuwa ananyongwa, lakini hakuhisi kabisa kama alikuwa ananyongwa. Akili yake yote ilikuwa kwa Asheri aliyemdondosha Catherine. LEWIS alijikuta anapata uchungu uliompa nguvu ambazo hazikuwa za kawaida. Kwanza kabisa aliushika mkono wa Sadam na kuutoa kwenye koo lake kama anatoa pesa mfukoni. Baada ya hapo alimpiga Sadam kichwa kimoja kitakatifu kilichompeleka chini. Mwanaume hakutaka kuhangaika na Sadam kwanza. Alimfuata Asheri kwa hasira na uchungu, na hata Asheri mwenyewe alipomtizama LEWIS akajua kabisa ameatimba. Alitamani kuomba msamaha, lakini huo muda hakupata kabisa. Alijikuta anapokea ngumi zilizokuwa na idadi katika tumbo lake, na mwisho kabisa alipigwa teke lililomdondosha kutoka kule gorofani mpaka chini alipomdondoshea Catherine. LEWIS aligeuka chapu na kutaka kwenda kule chini ili kujua hali ya Catherine. Alipogeuka tu alikutana na teke la tumbo kutoka kwa Sadam. Mwanaume alijikaza na kuendelea kupambana na Sadam. Mwanzoni LEWIS alitwangwa kisawasawa, lakini baadaye upepo ukabadili mwelekeo. Sadam alianza kupigwa kama ngoma. Kadri LEWIS alivyokuwa anakumbuka misukosuko yote alokutana nayo kwenye maisha, ndivyo alivyozidi kupata nguvu za kumchapa Sadam. Sadam alikandwa kisawasawa huku akiwa haamini kama LEWIS ndo alikuwa anamkanda. Alikandwa mpaka akalala chini huku akiwa hajiwezi tena. Lewis aliona kipande cha nondo mahali fulani, hivyo alikifuata kwa ajili ya kumaliza habari za Sadam. Alipoifikia ile nondo, aliinama na kuichukua. Wakati anainuka tu alipigwa risasi katikati ya kifua chake. Japo mlengaji alikusudia kupiga kwenye nondo. Lewis aliinua macho kutizama upande uliotokea risasi, akamwona Asheri mbele yake ameikamata bastola. Bwana mdogo, kwa kipindi kirefu tulikuwa kwenye vita na hatimaye leo tunahitimisha rasmi vita yetu. Ilikuwa ni lazima mmoja wetu afe ili kutengeneza ramani ndani ya moyo wa mwenzake. Mwanzo tulikuwa na vita ya mali, lakini baadaye tukaingia kwenye vita ya mapenzi. Mali sio ishu kubwa sana kwangu, lakini ishu ni mapenzi tu bwana mdogo. Kila mtu anatetea hisia zake ili kulinda amani ndani ya moyo wake. Bwana mdogo, utanisamehe sana kaka yako, lakini kwa sababu ya mapenzi yangu kwa Domitila itabidi tu nikuue. Asheri alizungumza maneno hayo kisha akakoki bastola kwa ajili ya kufyatua risasi. Lewis hakuwa na ujanja wa kukwepa kifo. Wakati ule ilibidi tu atulie na kusubiri kifo kama kuku wa kizungu. Ghafla mlio wa risasi ulisikika pale ndani na damu ziliruka na kuanza kusambaa kwenye sakafu. Mlio wa risasi ulisikika, lakini Lewis alishangaa kuona hajaguswa kabisa katika mwili wake. Alimwona Asheri akitokwa na damu kwenye kifua chake. Asheri ndo alipigwa risasi kabla hata hajafyatua bastola yake kumpiga Lewis. Mwanaume aligeuka nyuma kumtizama yule alimpiga risasi. Aisee, hakuamini kabisa macho yake baada ya kumwona Domitila amefika pale na ndo huyo alimpiga risasi. Domi, wewe ndo unaniua. Kwa nini lakini unaniua? Asheri alimuuliza Domitila swali hilo kwa taabu sana kutokana na maumivu ya risasi. Ashe, naomba unisamehe mimi. Ni kwa sababu ya upendo tu, Asheri. Ni upendo wangu kwa Lewis. Asheri, kama ilivyokuwa kwako kutaka kumuua Lewis kwa sababu ya upendo ulionao kwangu, ndivyo hivyo mimi nilivyoamua kukuua wewe kwa sababu ya upendo wangu kwa Lewis. Imebidi we hivyo Asheri, imebidi nikuue tu ili nami nilinde amani ya moyo wangu. Kama wewe furaha yako ni mimi, basi hata mimi furaha yangu ni Lewis. Kila mtu anatetea hisia zake na kila mtu ashinde mechi zake. Nilikwambia Asheri, nitakuua. Domitila alizungumza maneno hayo kwa uchungu, kisha akafyatua risasi nyingine na kumpiga Asheri kifuani. Domie, asante sana Domi. Nachoshukuru mimi ni kwamba nakufa nikiwa naiona sura yako Domitila. Domi, nakubali kufa kwa kuwa nimeuliwa na mwanamke ninayempenda. Domie, naomba tu usisahau kwamba mimi hapa nakupenda sana wewe. Aisee, Asheri alianguka chini huku akitabasamu mbele ya Domitila. Lewis alikuwa haamini macho yake kuona kile kinachoendelea. Hakujua kabisa kama Domitila angefika eneo lile kwa ajili ya kumsaidia. Domitila baada ya kumdondosha Asheri akaitupa chini bastola yake na kupiga hatua kumfuata Lewis. Alikuwa na hali mbaya baada ya kupigwa risasi. Alimfuata na kumkumbatia kwa nguvu. Wakati amekumbatiana, alitupa macho mbele yake akamwona Sadam ameamka kama mzimu na tayari alishamweka Lewis kwenye target ya kumpiga risasi za mgongo. Kabla Sadam hajafyatua risasi, Domitila alimgeuza Lewis na kumkinga na risasi. Sadam alipopiga risasi kama tatu na zote zilikwenda kupiga kwenye mgongo wa Domitila. Lewis hakuamini kuona binti analegea akiwa amemkumbatia pale pale. Machozi yalianza kumtoka mtaalamu, maana idadi ya risasi ilikuwa kubwa sana mwilini kwa mtoto wa kike. Sadam alijaribu kufyatua risasi nyingine ili ampige Lewis, lakini zilikuwa zimekwisha. Kabla hajafanya chochote, alipigwa risasi kama tatu hivi kwenye moyo. Bosi, unaniua! Sadam alizungumza maneno hayo kwa tabu huku akitapika damu. Sadam, hukutakiwa kumgusa Domitila kwa sababu ya upendo wangu kwa huyo mwanamke. Imebidi nikuue Sadam. Asheri alizungumza maneno hayo kwa tabu sana huku akitapika damu. Habari ya Sadam iliishia hapo baada ya kupigwa risasi tatu kwenye moyo na bosi wake Asheri. Kiufupi, Asheri alikuwa na uwezo wa kumpiga risasi Lewis Lakini kwa sababu ya mapenzi yake kwa Domitila aliamua kumlenga Sadam aliyempiga risasi mwanamke anayempenda. Lewis, Asheri na Domitila wote kwa pamoja walikuwa chini wanaugulia maumivu ya risasi. Muda ule ule Bilaida alifika na kukuta tayari vita imeshamalizika. Alipatwa na mshtuko mkubwa kuona watu wote wapo chini, akiwemo mwanaye Asheri, huku damu zikiwa zimetapakaa sakafuni kama machinjioni vile. Kwanza kabisa alimwahi mwanaye kipenzi, akamuinua na kumlaza mapajani. Asheri alivyomuona mama yake alitabasamu huku akitokwa na damu mdomoni. Mama nafurahi umekuja mama yangu. Nafurahi kwa kuwa nitakufa nikiwa na furaha moyoni kwa sababu nimekuona kwa mara ya mwisho. Mama mwanao mimi nakufa, nakufa kwa sababu ya tamaa ya maisha na kulazimisha mapenzi. Lakini kwa hili nakulaumu pia mama yangu, kwa kuwa ulishindwa kuniambia kama nilichokuwa nakifanya si sahihi. Naamini kabisa kama ungenikumbusha kwamba ninachokifanya sio sahihi na ungejaribu kunionyesha kitu sahihi, basi pengine leo hii haya yote yasingetokea. Mimi nilijiona nipo sahihi kwa kuwa kila nilichokuwa nakifanya ulikuwa unafurahia mamangu. Lakini mama, sitaki nikulaumu, pengine labda ulifanya kwa sababu ya upendo wako kwangu. Ndio maana ukataka kunipendelea kwa kila jambo, hata vile nisivyovistahili ulitaka nivipate ili nifurahi mwanao. Mama nadhani huu ndio mshahara wa dhambi tulizofanya. Nawaza sijui itakuwaje endapo nitakutana na baba yangu huko niendako. Nitamueleza nini baba yangu kuhusu wewe? Nitamueleza nini kuhusu mdogo wangu Lewis? Nitajibu nini akiniuliza kwa nini tulimuua? Mama mwanao mimi umenipa mzigo mzito sana wa maswali huko niendako. Asheri alizungumza maneno hayo kwa taabu sana huku akiendelea kutapika damu. Bilaida alibaki anaangua kilio cha kwikwi kama mtoto. Tumbo la uzazi lilikuwa linamkereketa kutokana na hali aliyokuwa naye mwanaye, ukizingatia Asheri ndo alikuwa mwanaye wa pekee katika kizazi chake. Upande mwingine, Lewis na Domitila walikuwa wanatizamana huku akizungumza maneno kadhaa ya kukumbushana nyakati za furaha walizopitia tangu akiwa utotoni ambako mahusiano yao yalianza. Walikumbushana pia ile mara yao ya kwanza kutimiza ndoto zao za kuunda kipodozi cha Domi Lewis Tona, na mwisho kabisa walizungumza kuhusu hatima ya penzi lao. Lewis alitambua wazi kwamba Domitila alikuwa na hali mbaya sana na alikuwa na muda mchache tu wa kuvuta pumzi ya dunia, maana alipigwa risasi nyingi na kupoteza damu nyingi sana. Hata Lewis mwenyewe alikuwa na hali mbaya, hivyo alishindwa kumsaidia mtoto wa kike. Hakuwa na nguvu ya kutembea hata kwa magoti. Lewis kwani wewe hapo bado hunipendi mimi? Hapana Domi, mimi hapa nakupenda sana Domi wangu. Kiukweli kabisa nakupenda mno Domi. Lewis, mimi hapa nahisi usingizi mwenzio, nataka kulala sasa hivi, lakini kabla sijalala naomba uniambie kitu kizuri kitakachonipa njozi njema pindi nitakapokuwa usingizini. Domi, kwani wewe hapo unaweza kuolewa na mie? Hapana. Kwa nini hapana? Kwa sababu ya upendo tu. Mimi hapa nataka wewe hapo muoe mwanamke unayempenda sana ili ubaki na furaha siku zote. Domi, wewe hapo ndo mwanamke ninayekupenda sana. Nataka nikuoe ili tutimize zile ahadi zetu. Lewis yeye, naam Domi. Mimi hapa nalala mwenzako. Kama nikiamka basi nitakujibu ombi lako la kunioa, na kama nikichelewa kuamka basi mtafute mwanamke mwingine kisha muoe, na kama Mungu atawapa mtoto wa kike basi umuite kwa jina langu tafadhali. Lewis yeye, mimi nalala kwa furaha kwa kuwa upo karibu yangu muda huu. Naomba nikilala usinipigie kelele wala usiniamshe kipenzi changu Lewis. Usisahau kama Domi anakupenda sana wewe hapo. Hayo yalikuwa maneno ya mwisho ya Domitila kuzungumza huku machozi yakimtoka. Baada ya kumaliza kuongea vile, Domitila alifumba macho na kulala kama alivyosema. Lewis alianza kupapasa sura ya Domitila huku akichezea nywele. Kamasi na machozi yalikuwa yanamtoka kwa wingi mwanaume, kwani alishajua tayari Domitila ameshapoteza maisha.
Kama chizi alibaki tu anajiongelea vitu vya kujifariji na kujaribu kupingana na ukweli ulivyo. Domi, najua umelala tu. Najua utaamka na tutatimiza zile ahadi zetu tulizopanga tangu kipindi kile. Domi, si utaolewa na mimi eh? Domi, hebu nijibu basi, halafu endelee kulala. Domi. Aisee, LEWIS alilia kwa sauti kubwa sana akimlilia Domitila ambaye tayari alishafariki. Sauti ya LEWIS ilimfanya Bilaida ainuke na kumsogelea pale alipokuwa amelala. Bilaida alikuwa na hasira sana kwani tayari mwanaye Asheri alikuwa ameshafariki dunia akiwa mikononi mwake. Bilaida aliona bastola chini kisha akaiokota na kumsogelea LEWIS. Kwa hiyo wewe ndo unajifanya umesalia kwenye hii vita, sio? Sasa sikiliza, kama mwanangu Asheri amekufa, basi hata wewe unakufa hapa. Huwezi kuwa mzima mbwa wewe. Bilaida alimnyoshea bastola LEWIS ambaye hakuwa na uwezo wala nguvu ya kujitetea. Bila huruma alibonyeza kitufe cha kufyatua risasi na LEWIS akafumba macho kusali sala ya mwisho. Licha ya Bilaida kufyatua risasi lakini haikuweza kutoka. Alifyatua tena na tena lakini risasi haikutoka kwa kuwa bastola ilikuwa tupu bila risasi. Bastola aliyokuwa ameiokota ndio iliyotumiwa na Asheri kumuua Sadam na alishamaliza risasi zote. LEWIS alifumbua macho baada ya kujua bastola ya Bilaida haikuwa na risasi. Alimtizama Bilaida kisha akaanza kutabasamu na taratibu kabisa alifumba macho na kupoteza fahamu. Bilaida alibaki amemshikia bastola LEWIS na muda ule ule ilisikika sauti ikisema, upo chini ya ulinzi Laida. Bilaida aligeuka nyuma akakuta sura ya Dennis akiwa sambamba na maaskari polisi na tayari walishaelekeza bastola zao kwenye mwili wake. Bila kuchelewa, Bilaida alivishwa pingu na viumbe wote waliokuwa kwenye ile jengo la tukio walichukuliwa na kupelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa matibabu. Kwa hakika ilikuwa ni vita ya jasho na damu, kwa kuwa watu wengi walipoteza maisha na wengine kuponea chupuchupu. Ni vita ya mapenzi iliyohusisha ndugu wawili waliotokea kumpenda mwanamke mmoja. Hatimaye ile vita ilifikia tamati na mwisho kabisa mwenye haki ambaye ni LEWIS aliibuka kuwa mshindi licha ya kuondoka na majonzi baada ya kumpoteza mtu wa thamani kwenye maisha yake. Asheri na Domitila wao walifariki dunia kwenye ile vita, huku Catherine na LEWIS hali zao zikiwa mbaya sana, hasa hasa Catherine. Hatimaye Bilaida alifikishwa mahakamani kujibu kesi ya mauaji ya mume wake. Ushahidi wa makaratasi ulifikishwa mbele ya mahakama na pia Zena alisimama kizimbani kuthibitisha uhalifu wa Bilaida. Upande wa mtuhumiwa Bilaida alikosa kabisa neno la kujitetea, kwani nafsi yake ilimsuta kwa maovu aliyoyafanya. Hakuwa na kipingamizi juu ya madai ya kumuua mumewe. Mbele ya mahakama alikiri kuhusika na mauaji ya mume wake na kukubali hukumu. Hukumu nzito ilitoka kwa Bilaida kutumikia kifungo cha maisha jela kwa kosa la mauaji ya kukusudia. Wakati wanadamu wanampa Bilaida hukumu hiyo, Mwenyezi Mungu naye akatoa hukumu yake kwa mja wake. Yale maovu yote aliyoyatenda Bilaida yalianza kuvutana kichwani kwake, hivyo akajikuta anapata uchizi. Kabla ya kwenda kuanza kutumikia kifungo chake, alipelekwa kwenye hospitali za vichaa kupata matibabu. Tayari ilishapita miezi 6, hivyo mambo yalibadilika sana. LEWIS alibahatika kupona majeraha yake yaliyomweka kitandani kwa takriban miezi 5 akiwa hajiwezi kabisa. Ilikuwa almanusura apoteze maisha kutokana na jeraha la risasi aliyopigwa kifuani na marehemu Asheri. Ni Mungu mwenyewe ndo aliamua kumpa uhai mja wake. Kuhusu Catherine haikufahamika kama alikuwa hai au alishafariki, kwani baada ya tukio mama yake mzazi alijifichaga kwa miaka mingi alijitokeza na kumchukua binti yake kisha akampeleka India kwa ajili ya matibabu. Tangu alipotoweka nchini hakurejea tena na haikujulikana mahali alipokuwa. Lakini zile kampuni za Mr. Kantangayo zilipigwa mnada na kuuzwa hisa zake kwa matajiri. Wale wote waliofariki kwenye vita ya mapenzi tayari walishazikwa na kusahaulika kabisa vichwani mwa watu. Ilibaki story tu kwa ndugu jamaa, marafiki pamoja na wafanyakazi wa Molly Cosmetics kwamba alishawahi kuwa na Asheri pamoja na mwanadada mrembo mwenye ujuzi mkubwa wa kuunda vipodozi aliyefahamika kwa jina la Domitila. Mara baada ya kupona majeraha, LEWIS alianza kufanya jitihada za kumtafuta Catherine.
au taarifa kuhusu Catherine, lakini hakufanikiwa kufahamu kitu. Maisha kwa Lewis hayakuwa matamu tena licha ya kuibuka mshindi kwenye vita dhidi yake na Asheri. Pesa na mali kwake havikuwa na thamani yote, ukizingatia havikuwa vitu alivyokuwa anavipigania. Kitu pekee alichokuwa anakipigania ni amani ya moyo wake iliyobebwa na mwanamke wa ndoto zake. Kwa bahati mbaya alijikuta anapoteza wanawake wawili ambao mmoja kati yao angeweza kuwa mke wake. Lewis alijikuta analia usiku na mchana baada ya kupoteza watu wa thamani kwenye maisha yake. Mtaalamu alikuwa yatima asiyekuwa na ndugu yeyote wa damu. Kwa wakati ule alimtizama Dennis kama ndugu pekee aliyebaki katika upande wake. Raha ya maisha hakuipata kabisa Lewis. Aliona ni bora achukue maamuzi magumu ambayo yangemsaidia kupata tena amani ya moyo. Kabla hajachukua maamuzi magumu, alikwenda kuanza kuzuru kwenye makaburi ya wapendwa wake wote, yaani wazazi wake, kaka yake Asheri, Mr. Kantangayo pamoja na mpenzi wake Domitila alifariki kwa ajili yake. Mara baada ya kufika makaburini, Lewis alifanya usafi kwenye kaburi moja baada ya jingine, huku akizungumza maneno kwa imani ya kwamba walikuwa wanamsikia. Alianza kwenye makaburi ya wazazi wake. Aliweka maua kisha akanena, baba na mama, nadhani mnaniona jinsi gani mwaneno nimepitia magumu mpaka kufikia muda huu. Ni Mungu tu na malaika ndo amenisaidia mpaka kufikia leo hii. Bado nipo hai. Kwa kiasi fulani, mali mlizotafuta kwa jasho lenu zimenitesa sana mwanenu. Mali hizo zilitamaniwa na wengi mpaka kufikia hatua ya kuharibu maisha ya watu wengine. Siku zote nilikuwa natamani kuja kupita kwenye njia zenu wazazi wangu, ili niendeleze pale mlipoiacha nyie. Kwa sasa nataka kuanza upya wazazi wangu. Hizi mali zimepelekea damu nyingi kumwagika, hivyo nimeona ni bora nizirudishe kwa Mungu wetu aliyowapa. Itabidi nizigawe mali zote kwa watu wasiojiweza, iwe kama sadaka kwa Mungu wetu. Kama nilivyosema, nahitaji kuanza upya, hivyo nitakwenda kuishi mbali sana ili kupunguza kumbukumbu. Hayo ni maneno ambayo Lewis aliyazungumza juu ya makaburi ya wazazi wake. Baada ya kutoka kwenye makaburi ya wazazi wake, alikwenda kwenye kaburi la Asheri. Kaka Asheri, wewe ndo kakaangu pekee niliyewahi kuwa naye kwenye hii dunia. Kila nikisali nitakuwa nakuombea kakaangu. Katika maisha yangu sikuwahi kukuchukia, isipokuwa nilikuwa nakupenda tu brother. Nakuombea kwa Mungu akupunguzie adhabu ya kabri kaka. Rest in peace brother. Lewis aliweka maua kwenye kaburi la Asheri kisha akatoka na kwenda mpaka kwenye kaburi la Mr. Kantangayo. Alipofika aliweka maua kisha akasema, Uncle Adam, ile vita hatimaye imekwisha. Vita imekwisha, lakini bado ile amani ya kudumu haipo kabisa moyoni mwangu. Uncle, ni miezi takriban 6 imepita, sijui lolote kuhusu binti yako. Sijui yupo hai ama amekufa. Sijui yupo Afrika ama Ulaya. Sijui lolote uncle. Licha ya kujaribu kumtafuta kwa takriban mwezi mzima, lakini uncle, naomba unisamehe kwa kushindwa kutimiza ahadi yako ya kumlinda binti yako. Nisamehe mimi kwa kushindwa kumsaidia binti yako kuendesha kampuni zako. Uncle, sijui nini kimetokea, lakini zile kampuni zako hazipo tena. Huku duniani jina la Kantangayo halisikiki tena kwenye vyombo vya habari. Uncle, hata mimi naachana kabisa na taaluma yangu ya kutengeneza vipodozi. Sihitaji kukumbuka chochote kuhusu Domi Lewiston wala Catherine Harrison. Nahitaji kuanza upya kabisa kwenye hii dunia. Rest in peace Uncle Kantangayo. Mwisho kabisa Lewis alisogelea kaburi la Domitila. Kwanza kabisa alishindwa kusimama, miguu ilimuishia nguvu, kisha akakaa juu ya kaburi. Aliganda kwa takriban dakika 5 huku akilia kama mtoto. Baada ya kuambiwa na Dennis kwamba ile ndio sehemu ambayo kipenzi chake amelazwa, Lewis hakutaka kabisa kuamini kama yule Domi wake yupo ndani ya lile kaburi na hivyo hatomuona tena kwenye maisha yake. Zile nyakati walizopitia kwenye maisha zimebaki kuwa kumbukumbu kwenye kichwa chake. Vile vicheko, vilio na utani ndo basi tena, hatokaa vipate tena kutoka kwa binti. Lewis alijikuta analia sana kila alipovuta taswira ya mtoto wa kike. Alikumbuka vyema tabasamu la Domitila ile siku aliyomvisha pete ya uchumba, aliikumbuka.
Pia namna mtoto wa kike alivyokuwa anapata hofu na mashaka juu ya usalama wake. Aisee, Lewis alijikuta anamwaga machozi na makamasi kwa pamoja, ukizingatia binti alikufa kwa ajili yake, yani kwa ajili ya kumwokoa yeye. Domi, mimi hapa nitawezaje mimi kusahau wewe Domi wangu? Nitawezaje jamani? Lewis alishindwa kuendelea kuongea juu ya kaburi la Domitila. Mwanaume alihisi kabisa dunia imemuelemea na hajui pa kutua. Dennis alimsogelea Lewis na kuanza kumbembeleza kama mtoto aache kulia. Hata zoezi la kuweka shada la maua kwenye kaburi la Domitila lilikuwa zito sana kwa Lewis. Ilibidi Dennis amsaidie kuweka yale maua. Baada ya hapo, Dennis alianza kumkokota Lewis taratibu kabisa na kuelekea barabarani walipopaki gari mpaka wanafika kwenye gari. Lewis alikuwa analia tu huku akiwa haamini kama Domi hatomuona tena kwenye maisha yake. Aisee, mwamba alilia sio kawaida. Siku iliyofuata Lewis alikwenda nyumbani kwa Mr. Eugene ambako ni wazazi wa Domitila. Alikwenda kwa dhumuni la kuwapa pole kwa msiba mzito uliotokea kwa mtoto wao. Walizungumza mambo kadhaa kuhusu maisha yalivyokuwa tangu Domitila alipofariki, na mwisho kabisa Lewis akawaambia, wazazi wangu, nimekuja hapa kwa ajili ya kuaga na kwenda kuishi mbali kabisa na hii ardhi. Kwa sasa nataka kuanza upya, hivyo nitauza mali zote zinazohusiana na Moleli family. Kisha nitazigawa pesa zote kwa watu wenye uhitaji maalumu. Kwenye hizo pesa nitatenga 10% kwa ajili ya kuwapa nyie kama pole kwa kumpoteza binti yenu, na 10% kama shukrani yangu kwenu kwa kunizalia mwanamke bora kwenye maisha yangu. Asanteni sana wazazi wangu kwa kunizalia mwanamke mrembo aliyekuwa ananipenda kuliko chochote kile hapa duniani. Nyie kwangu bado ni wazazi wangu, na daima na milele binti yenu atabaki moyoni mwangu na kwenye kumbukumbu zangu. Hayo ndio yalikuwa maneno ya mwisho ya Lewis kwenda kwa wazazi wa Domitila. Wazazi wa Domitila hawakuwahi kabisa kumkubali Lewis, lakini siku hiyo walimkubali kwa kuwa aliongea kwa hisia za dhati huku akitoka na machozi. Dennis, ndugu yangu, sisi sio mlima kwamba hatutaweza kukutana tena. Naondoka, lakini mwaka wote nitakuja kuwatembelea kwa kuwa huku ndiko kitovu changu kilipo. Nitakuwa narudi kuja kuwasabahi vipenzi vyangu kwenye nyumba zao za milele walipolala. Shukrani sana ndugu yangu kwa kuwa mtu mzuri kwangu. Wewe ndo rafiki bora muda wote kwangu. Until we meet again, my friend. Hayo yalikuwa maneno ya Lewis aliyoyatumia kumuaga Dennis. Maneno hayo yalimtoa machozi Dennis, kwani alishazoea kushirikiana na Lewis kwa kila jambo. Licha ya kwamba alikuwa bosi wake, lakini alimchukulia kama ndugu na rafiki. Dennis alilia kuona Lewis anaamua kwenda kuishi mbali. Brother Lewis, au ni kwa sababu ya Kathe unakwenda kumtafuta, sio? Dennis alimuuliza Lewis hilo swali. Dennis, laiti kama ningejua nchi anayopatikana Catherine, basi ningeenda kumtafuta. Lakini kwa sasa sijui ni wapi alipo. Sijui kama yupo hai au alishakufa, na sijui kama huko alipo bado anakumbuka kuhusu mimi. Kiukweli kabisa siendi kumtafuta Catherine, maana nitakuwa napoteza muda kutafuta kitu nisichokuwa na uhakika nacho. Hili la Catherine nalikabidhi kwa Mungu afanyie kazi. Kama kuna hatima yoyote ya maisha kati yangu na Catherine, basi Mungu atatukutanisha tena, hata kama hatutotafutana. Lengo langu kwa sasa ni kwenda kuishi mbali na hapa ili nikaanze upya maisha yangu. Sihitaji kukumbuka chochote kuhusu penzi la Domitila pamoja na mali za Moleli ambazo zilipelekea kumwaga damu za watu. Hilo ndo lilikuwa jibu la Lewis baada ya kuulizwa kama alikuwa anakwenda kumtafuta Catherine. Ndani ya mwezi mmoja Lewis alifanikiwa kuuza kila kitu kilichokuwa kinamilikiwa na familia ya Moleli, na pesa aliyoipata akagawa kama alivyodhamiria. 20% alitoa kwa wazazi wa Domitila, 10 alimpa Dennis kama shukrani kwa kuwa rafiki bora na mwaminifu kwake. 50 alikwenda kugawa kwenye vituo vya watoto yatima, walemavu na mahospitali kwa wagonjwa wenye matatizo ya moyo. Na yeye mwenyewe alibakiwa na 20% ambayo alikwenda kuanza nayo maisha nchi ya mbali kabisa. Hakuwa na fungu lolote kwa ajili ya Bilaida ambaye kwa wakati huo alikuwa katika hospitali ya vichaa huku akiwa na kipengele cha kutumikia kifungo cha maisha jela. Miaka miwili baadaye ni katika visiwa vya Komoro barani Afrika, visiwa vyenye sifa kubwa katika shughuli za biashara na uvuvi. Kubwa zaidi ya amani na utulivu ndio ulikuwa wimbo wa taifa katika eneo hilo. Visiwa vilivutia watu wengi kwa ajili ya mapumziko na utalii. Lewis alishakuwa mkazi wa maeneo hayo huku akijishughulisha na biashara ya kuuza chakula. Alifanikiwa kufungua mgahawa kwenye maeneo hayo huku akiwaajiri wafanyakazi ambao alishirikiana nao katika kazi. Lewis hakujipa tu kitengo cha usimamizi bali alikaa jikoni mwenyewe na kuandaa chakula, na wakati mwingine alikuwa anahudumia wateja yeye mwenyewe. Katika visiwa hivyo, wateja wengi walikuwa watalii na wasafiri wa majini waliokuwa wanapumzika kwa muda visiwani hapo. Ndani ya miaka miwili tangu alipofungua ule mgahawa, Lewis alijikuta na kuwa maarufu sana visiwani hapo kupitia huduma bora za vyakula vyake. Siku moja kuna meli moja ya mtu binafsi ilitia nanga kisiwani hapo. Mgahawa wa Lewis ndio ulipewa oda ya kupeleka chakula ndani ya meli hiyo. Lewis mwenyewe ndo aliamua kuchukua jukumu la kupeleka chakula kwa wateja wake. Wateja hawakutaka kuteremka ndani ya meli, hivyo walitaka chakula kiwafuate walipo. Lewis alichukua chakula kisha akaenda nacho ndani ya meli. Alipofika tu moyo ulimpiga pa, kisha ukaanza kudunda kwa spidi baada ya kuona kile kilichokuwa mbele yake. Aisee, Lewis alihisi yupo ndotoni baada ya kumuona Catherine mbele yake. Ilikuwa ni uso kwa uso kati ya Catherine na Lewis. Lewis. Catherine alimuita Lewis kwa mshangao, lakini Lewis alibaki kimya. Alichofanya Lewis akajifanya kama sio yeye aliyeitwa, hivyo akaweka mezani chakula. Karibuni chakula wateja wetu. Lewis aliongea maneno hayo huku akiweka chakula mezani. Ndani ya meli kulikuwa na watu watatu tu, nahodha, Catherine pamoja na mtoto mchanga ambaye bado alikuwa kwenye umri wa kunyonya. Lewis aligeuka nyuma kisha akapiga hatua kutaka kuondoka. Hakufika mbali, alidakwa shati na Catherine. Lewis, ina maana hunikumbuki mimi Lewis? Catherine alimuuliza Lewis huku machozi yakimtoka. Kwani wewe unanijua mimi? Lewis alimuuliza Catherine bila kumtizama. Catherine alijikuta anazidi kutokwa na machozi kufuatia swali la Lewis. Alishajua tayari mtaalamu alikuwa kapoteza kumbukumbu kwa mara nyingine tena kama ilivyokuwa desturi yake. Lewis, yeye, mimi hapa ni Catherine wako. Hivi ni kweli unikumbuki Catherine wako Lewis? Mbona mimi sikujui dada, pengine labda umenifananisha tu. Lewis aliongea maneno hayo kisha akaendelea kupiga hatua taratibu kuondoka. Wakati anaondoka alisikia sauti ya kilio cha mtoto. Catherine alimwambia Lewis, Lewis, kwa namna unavyoonekana hata mwanao pia analia kuona unamkana. Lewis alipatwa na mshtuko baada ya kusikia kauli kwamba yule mtoto anaelia ni mwanae. Mwanaume aligeuka nyuma na kumtizama Catherine kwa macho makavu. Mwanangu? Mwanangu yupi tena? Kivipi? Mbona sielewi? Lewis, kwa kuwa hukumbuki chochote, hivyo hata nikikwambia utanielewa tu. Lakini yule mtoto unayemuona ni wako baba. Ile surprise ulionifanyia kwenye usiku wa birthday yangu pale Happy Anniversary Hotel ndio ilipelekea huyu mtoto kupatikana. I say, Lewis hakuamini kile alichokisikia. Kwanza kabisa alimkumbatia Catherine kwa hisia kali huku machozi yakimtiririka. Catherine, lakini wewe hapo, kwa nini hukuja kunitafuta kwa kipindi chote hicho? Hivi unafahamu ni jinsi gani niliteseka kwa kupoteza watu wangu muhimu? Kwa nini mlichagua kunipa huzuni kwenye maisha yangu? Lewis, halikuwa lengo langu kuwa mbali na wewe. Nafikiri kwa sasa unataka kumshukuru Mungu kwa kutuweka hai mimi na mwanao. Ile vita ilinifanya nilale kitandani kwa miezi 7 nikipatiwa matibabu huku nikiwa na mwanao tumboni. Kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kupoteza maisha mimi au mwanao au wote kwa pamoja. Ni Mungu pekee ndiye ametenda miujiza yake mpaka kufikia leo hii. Mimi na mwanao tupo hai. Kwa hiyo Catherine, wataka kusema mimi hapa naitwa baba si eti? Lewis alimuuliza Catherine maneno hayo huku akimsogelea mwanae aliyekuwa amelazwa kwenye godoro fulani.
Lewis aliweza kujiona mwenyewe kwenye sura ya yule mtoto. Mtoto mwenyewe alipomwona Lewis alianza kutabasamu kwa furaha. Ni kama vile aliona sura yake ya ukubwani. Lewis alimnyanyua yule mtoto kisha akambusu huku machozi ya furaha yakimtiririka. Anaitwa Heri. Nilimpa jina hilo ili nikukumbuke baba yake. Catherine alimwambia Lewis maneno hayo. Ilibidi sasa Lewis akae chini na kuanza kuzungumza vizuri na Catherine kuhusu miaka miwili ya maisha waliopitia kipindi hapo mbali. Kila mtu alimsimulia mwenzake namna maisha yalivyokuwa upande wake. Kumbe Catherine baada ya kuumia vibaya kwenye ile vita alichukuliwa na mama yake kisha akampeleka India kwa ajili ya matibabu. Kwa namna hali yake ilivyokuwa kwa wakati huo, kama angetibiwa kwenye hospitali za ndani basi kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kupoteza maisha, kwa sababu alivunjika vibaya sana baada ya kudondoshwa kule ghorofani. Lakini pia alikuwa na risasi mwilini mwake. Kwa wakati huo mama yake alikuwa anaishi India ambako aliolewa na mfanyabiashara mkubwa katika nchi hiyo. Zile mali za Mr. Kantangayo bado zilikuwa chini ya Catherine, ila nyumba ya Kenya alimwachia mama yake wa kambo ambaye ni mke wa marehemu Mr. Kantangayo. Kampuni zote za Kantangayo Cosmetics zilipigwa mnada na hisa zake ziliuzwa kwa matajiri. Catherine hakutaka kabisa kujiingiza kwenye biashara za baba yake kwa kuwa kulikuwa na madudu mengi sana nyuma ya pazia. Lakini pia hakutaka kabisa kurudi Tanzania kuendelea na kazi ya upelelezi. Hivyo alituma barua ya kuacha kazi. Mama yake alimtaka mwanae afanye biashara za kawaida na sio kujiingiza tena kwenye kazi za purukushani na mawindo. Hiyo ndio ilikuwa story fupi kuhusu Catherine. Catherine, lakini mpaka sasa bado sijajua unatoka wapi na unakwenda wapi. Lewis, nipo katika harakati zangu za kuizunguka dunia kukutafuta wewe Lewis wangu. Nilishaendaga Tanzania zaidi ya mara 5 lakini sijakukuta na hakuna anayejua wapi ulipo. Nilikuwa nalia usiku na mchana huku nikimwomba Mungu anionyeshe mahali ulipo, na hatimaye kilio changu kimesikika. Hatimaye leo nimekupata hapa kisiwani nilipopanga kuja kupumzika kwa muda kabla sijaendelea na safari zangu. Catherine, nafikiri ni hatima ya maisha ndio imetukutanisha tena mimi na wewe. Naomba nikuulize swali Catherine. Je, unawaza nini kuhusu mimi? Je, bado nina nafasi ndani ya moyo wako? Lewis, nafasi yako kwangu haijawahi kuchukuliwa na mtu yeyote, wala sijawahi kuwaza kuitoa kwa mtu. Once I say Lewis, you will always be you. Lewis, nakupenda peke yako baba Heri. Catherine, na vipi hakutakuwa na shida yote upande wa mamako? Kwa sasa sihitaji kuingia kwenye vita nyingine ya mapenzi Catherine. Sihitaji kabisa kuona damu za watu zinamwagika tena kwa sababu ya mapenzi. Lewis, mama yangu mimi hana itikadi za kipumbavu za kuwachagulia wachumba watoto. Mama yangu mimi anajua kwamba nakupenda wewe tu na alishaniruhusu nikutafute kwa gharama yote ile. Hata sasa hivi nikimwambia kwamba nimekupata basi atafurahi sana mama yangu. Catherine, waliowahi kunipenda mimi ni wengi sana, lakini nafikiri kwamba wewe ndio mwanamke pekee uliothibitishwa katika maisha yangu. I feel sorry for Domi, lakini hata yeye anajua kama nakupenda na alishaniruhusu kuoa endapo hatoamka tena. Sina nachoweza kusema kwako Catherine zaidi ya nakupenda wewe hapo na mwanangu huyo. Catherine na Lewis walikumbatiana kwa hisia kali za mapenzi huku akitokwa na machozi. Walitumia takriban dakika 2 wakiwa kwenye kumbatio zito na baadaye waliachiana. Ba mtoto kwa hiyo tutaishi hapa kisiwani au tutakwenda kuishi India au turudi kuishi Tanzania? Catherine alimuuliza Lewis. Tanzania itabaki kuwa moyoni mwangu kama nchi yangu niliyozaliwa, lakini nitakuwa nawatembelea tu wapendwa wangu waliotangulia mbele za haki na sio kwenda kuishi. Lewis alijibu kinyonge sana. Naelewa vyema maumivu yako baba Heri. Halafu nimekumbuka kitu. Mwezi uliopita nilipokuwa Tanzania nilikutana na Dennis na alinipa barua nije kukupa endapo tutakutana. Catherine aliongea kauli hiyo kisha akatoa barua na kumpa Lewis. Lewis alipokea barua kisha akaifungua na kuanza kuisoma. Boss, najua hupendi nikuite hivyo, lakini mimi siwezi kuacha kukuita hivyo bosi wangu. Popote ulipo, Natumai upo fresh kabisa brother Lewis. Na hata mimi nipo salama pia. Brother, kwanza kabisa nikupe hongera maana shemeji anakupenda mpaka ameamua kukuzaa tena. Hongera sana kwa kupata mtoto kaka. Miaka 2 tangu tulipoachana, hadhi yangu ya maisha na ndoa imeshabadilika kaka. Tayari nimeshaoa na shemeji yako amenizalia kidume kama alivyokufanyia shemeji Kathe. Brother, imani yangu ni kwamba watoto wetu watakuja kuishi kama tulivyoishi mimi na wewe. Fanya urudi brother, makosa wachache yasituumize na si wengine tusikuwa na hatia. Kiukweli kabisa na kukumbuka sana bosi wangu. Mpaka sasa bado sijafanikiwa kumpata rafiki bora mwenye kariba kama yako. Halafu nimekumbuka kitu brother, ni kuhusu Bilaida. Bilaida alifanikiwa kupona ule uchizi na alishaanza kutumikia kifungo chake gerezani. Akiwa gerezani aliamua kujiua kwa kung'ata ulimi wake. Kwa hiyo Bilaida hatupo naye tena duniani. Lakini brother, endapo utaipata barua hii basi usisahau kunitafuta kwenye simu au email. Tayari nimeshampa shemeji Kathe namba yangu pamoja na email ili tuwasiliane. Ni mimi ndugu yako Dennis. Lewis alimaliza kusoma barua hiyo huku machozi yakimtiririka. Ilikuwa ni barua ya kawaida sana, lakini kwa upande wake alijikuta anakumbuka mbali sana. Majonzi yote yalichangizwa kwa kiasi kikubwa na mapenzi. Kwa sababu ya mapenzi, Bilaida aliona mwanae Asheri ndo alikuwa anastahili kila kizuri na sio watoto wa wenzake, hivyo akamuua mume wake kwa maslahi ya mwanae. Kwa sababu ya mapenzi ya Asheri alifanya majaribio kadhaa ya kumuua mdogo wake licha ya kwamba hakufanikiwa. Kwa sababu ya mapenzi, Domitila alimuua Asheri aliyetaka kumuulia mwanaume anayempenda. Na kwa sababu ya mapenzi, Domitila alikubali kufa kwa ajili ya kumuokoa mwanaume wa ndoto zake ambaye ni Lewis. Naam, ni kwa sababu ya mapenzi, ni kwa sababu ya upendo tu. Yani, this is because of love. Guys, mpaka kufikia hapo naweka microphone yangu chini nikiwa na maana ya kwamba nahitimisha riwaya yetu hii ya Because of Love. Jamani, ni matumaini yangu ni mengi sana ambayo umejifunza, umeburudika, umeelimika, umefurahi, umehuzunika. Yote kwa yote ni kwa sababu ya mapenzi. This is because of love. Asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante kwa kumchagua Binti Trishi. Lakini pasina kusahau mwandishi wa riwaya hii ama kibao hiki alikuwa ni mwamba kweli kweli, muite Harry D'Souza aka Silent Killer ama Insanity Genius, yani Mr. IG. Namkubali sana huyu mwamba. Basi ni kushukuru sana kwa sapoti yako ambayo umekuwa ukionyesha kila itwapo leo kwa kunisapoti mimi Binti Trishi, binti mdogo kabisa. Jamani, nakupenda sana wewe na familia yako. Mwenyezi Mungu akuzidishia pale ambapo umekuwa ukitoa kila siku kwa ajili ya kuunga bando kwa lengo moja tu la kusikiliza simulizi za Binti Trishi, yani Light Simulizi. May God bless you. Tukutane siku nyingine kwa ajili ya simulizi mpya ambayo nitaileta, naamini utaipenda kweli kweli. Asante kwa kuniamini na kunisikiliza. Love you so much.